Anafunga goli, Selemani Mwalimu anashangilia.
Ah.
Nilikuwa nafuatilia Pacome amepiga goli sio la nne lile, Selemani akatabasamu akasema ndoto yangu ni kucheza na huyu mchezaji. Hiyo mwana ananong'oneza mwenzake Kucheza na Pacome.
Ndoto yake nini?
Na mimi mara nyingi huwa nawaambia wachezaji wa Simba wanatamani kucheza Yanga. Unamwona leo Selemani Mwalimu kaja kuenjoy. Aya. Mimi nikija nasemwa. Selemani akija baridi, kaenjoy leo. Kanyeshewa hadi na mvua. Sasa nakwambia.
Amekuja kuangalia mechi ya Yanga.
Na kaenjoy mpira mzuri, magoli ya kutosha. Hamna mchezaji anajikakamua.
Mpira mzuri kama ule wa jana.
Hamna magoli ya kujikakamua. Yaani zinagongwa pasi toka nyuma hadi unasikia mwili vinyoleo vinasimama. Mwili unasisimka. Pacome anafunga magoli ya YouTube.
Sawa bwana mzee wa VAR. Tumeangalia dakika 90 Young Africans wanaibuka na ushindi wa goli 6-0. So far ilikuwa ni game namna gani Mbeya City walivyocheza? Kama imekuwa rahisi sana leo hii, ni wamejilegeza.
Mbeya City amekaza, lakini kilichomwadhibu Mbeya City leo ni dharau. Unajua Yanga huyu ukikutana naye ili ufungwe goli 3 inabidi Yanga umheshimu. Ukija ukabishana naye kuna mtu atakula goli 10. Imefika kipindi cha pili, Dani kocha wa Yanga akaona huruma, akatoa wale wachezaji wake muhimu muhimu, akaingiza kina Casemiro, akaingiza vijana wadogo wadogo angalau wasigonge gonge dakika 90 ziishe, ili kulinda viwango vya wachezaji, kwa sababu kama Yanga angeshinda leo goli 10 angeharibu viwango vya wachezaji wake, wangevimba, wakajiona tayari kwenye ligi hawana mpinzani. Kwa kuwa kocha ni mtu wa mpira, akalinda viwango vya wachezaji, kawafanyia sababu. Lakini wallahi tunakoelekea hadi tarehe 3 Mei, kitakachotuokoa na hichi kipigo ni kutokuleta timu.
Mzee.
Ninakwambia kuna mtu atagongwa goli 10 hapa KMC.
Haiwezekani.
Oya, hiyo tarehe 3 dabi. Tusepe. Jana tumeshinda goli 3, nikamwambia jamani, angalieni timu yangu inavyo flow, watu wanajikakamua. Angalia leo watu wanapiga magoli wame relax. Zinagongwa draft, zinagongwa assist. Ukiangalia usema sasa hii timu ina kocha na watu wamekaa kwenye uwanja wa mazoezi wakafanya mazoezi. Kuna vitu viwili watu wanashindwa kuelewa. Kuna individual player, uwezo binafsi wa mchezaji, na kuna uwezo wa timu. Umeelewa? Uwezo binafsi ndio ile mchezaji anaamua mechi. Kwenye uwanja ameburuza, amejizunguka, amepiga chenga, anapiga goli. Ule ni uwezo binafsi. Lakini kuna draft zinagongwa. Unaona kabisa kabisa Pedro Gonçalves amekaa chini ya Victor katengeneza timu, ndio hii. Zinagongwa pasi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ole ni olo, kama hawataki Yanga ya bingwa wakae naye chini wamalize naye mgogoro. Otherwise kuna mtu atadhalilishwa.
Goli nyingi, Yanga inaendelea kuwa timu ambayo imefunga magoli mengi mpaka sasa 41, lakini ndio timu ambayo pia imeruhusu magoli machache. Hii inazungumza nini wakati siku za hivi karibuni inaonekana kwamba Yanga ina safu mbovu ya ushambuliaji?
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Anayesema Yanga na safu mbovu ya ushambuliaji na safu mbovu ya ulinzi ni mshabiki wa Simba ambaye hajui mpira, sio mchambuzi. Mchambuzi wa mpira huwezi kusema Yanga ina safu mbovu ndio inaongozwa kwa magoli kufunga. Mchambuzi huwezi kusema Yanga ina safu mbovu ya ulinzi ndio imeruhusu magoli machache, inaongoza ligi kwa alama 5, alafu unakuja unasema kwamba Yanga ina safu mbovu ya ushambuliaji. Ina maana wewe unakuwa hujui mpira, wewe ni shabiki. Mwanangu, mara mwisho Simba kushinda goli 6 ni mwaka 2020, yani ule msimu wa 2021. Tuna miaka 6 hatujawahi kushinda hizi goli za leo. Lakini angalia Yanga, imekuwa kawaida yao 6 5 7 6 5 7. Ina maana unaona kiasi gani Engineer Hersi chini ya bosi wake GSM wameweka hela. Mwanangu, shabiki wa Yanga ukishangilia ushindi, haujamshukuru engineer kumsajili Allan Okello ambaye amepiga assist na kinara wa assist NBC, unakuwa unamkosea. Unamkosea.
Sawa, kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuingia kwenye mfumo, lakini leo Dube amerejea na kuweka goli 2. Vipi mbio za ufungaji msimu huu?
Yanga wenyewe watachagua mfungaji bora awe nani, awe Pacome, awe Dube, awe Depu. Kwa sababu Depu akirudi mechi moja anapiga goli 4, goli 5. Kabisa, yani hiyo sio ya kutafuta. Kwa Yanga wenyewe atakaa kwenye uwanja wa mazoezi, kocha aamue, bana sikiliza, top scorer msimu huu Dube bana kuwa wewe. Kocha atakavyoamua. Lakini on pitch Yanga hakuna mchezaji kwenye ligi ya Tanzania ana uwezo wa kushindana na wachezaji wa Yanga. Mimi mara nyingi naambiaga jamani, Pacome Peodoh Zouzoua mfano. Watu waanza kumfananisha na nani na ule Anicet Oura. Naambiaga Pacome Peodoh Zouzoua ni tofauti. Ukiangalia performance ya Pacome, umeelewa? Na performance ya Anicet Oura ni tofauti. Pacome anaamua game. Yaani Pacome akiwepo uwanjani unamwona kabisa yule Pacome yupo. Kwa hiyo wanao bado kuendelea kumlinganisha, nadhani leo Pacome kawazima mdomo.
Diarra amemaliza adhabu lakini hajaonekana langoni na amedaka Masalanga.
Yaani sio Masalanga. Mimi leo anipe gloves. Umeelewa? Kwa mabeki wa Yanga. Yaani mimi ni salama. Yaani nyuma awepo, Baka awepo.
Mwamnyeto au Frank Assinki wanipe gloves, natoka na clean sheet.
Ah, mzee.
Hadi wewe.
Mimi acha Masalanga goalkeeper anayefanya mazoezi, mimi sifanyi mazoezi.
Ndio.
Wakinipa gloves kwa Yanga hii naondoka na clean sheet.
Kwa
Kwa timu yoyote. Mpinzani yoyote.
Yoyote aje, mimi nikae golini, yoyote aje.
yoyote aje. Ndio.
Yanga hii hapa mimi naondoka na clean sheet.
Wacha.
Brother, uimara wa Yanga ni kwenye safu ya ulinzi, hawaruhusu mipira kushambuliwa. Yaani ukimvuka Duke Abuya nyuma unakutana na mwanaume kamanda baka. Oya, yule jamaa yuko tayari kuvunjika kiuno kwa ajili ya klabu. Yaani tofauti ya wachezaji wa Yanga na wa timu zingine, Yanga hawajitutumui, Yanga ni wafia timu. Na sijui injinia anatumia maneno gani kuhamasisha wachezaji. Wako tayari kufa kwa ajili ya Yanga. Kwa kweli niwapongeze sana na usajili bora msimu huu.
Sawa, baada ya hii hapa sasa inayokuja ni Kariakoo Derby. Wanaenda kwenye muungano lakini inakuja Kariakoo Derby tena. Vipi soka?
Mwanangu, na hichi kitu mimi mara nyingi huwa nakisemaga. Yanga ikikaribia Kariakoo Derby huwaga anatuma ujumbe wa mabomu. Kuna ujumbe wa karatasi barua, yeye anatuma ujumbe wa mabomu. Analiangushia mbele yako buu, afu anakuambia mimi nipo. Hii salamu ya goli 6, hakuna shabiki wa Simba yote ana amani mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe natetemeka kuelekea dabi, natetemeka, naogopa. Kama ningekuwa na mamlaka tungerudi kwenye kanuni, tukatengua hii mechi, maisha yakaendelea. Lakini tukapoleta kuvimba tunadhalilika, kwa sababu kadi siku zinavyoenda wachezaji wa Yanga wanapona. Na najilaumu kwa nini dabi hatukucheza mapema. Tunakoelekea huku sio kuzuri. Unaweza karudi dabi depu karudi. Kuna nini hapo?
Sawa, tusipomzungumzia Mohamed Hussein leo, mmoja wa mabeki bora wa kushoto, kwa tumemkosea. Umeonaje kiwango chake, goli lake pia?
Unapozungumzia Shabalala, Shabalala kajitofautisha na mabeki wengi. Shabalala ni beki ambaye anaenda kugombania top scorer. Nyewe mfuatilie. Mimi namfuatilia Shabalala. Shabalala kila mechi ana advantage ya kufunga. Unajua kikosa hii mechi, mechi ijayo anafunga. Unaweza kushangaa top scorer msimu ujao. Shabalala. Watu wafuatilie.
Kwa nini?
Shabalala anafunga sana. Ni beki nambari 3, lakini anafunga. Ni adimu sana kumwona beki ana magoli mengi kama Shabalala.
Lakini wanasema kama kiwango chake kimekuwa cha kawaida alivyokuja Yanga.
Sasa kiwango cha Shabalala kipindi yuko Simba alifunga lini? Mimi sikumbuki. Mara ya mwisho si mechi ya kimataifa ndo alifunga. Shabalala Yanga anafunga, ana assist, anafunga, ana assist, anafunga, ana assist. Ina maana tayari Shabalala ameenda kucheza timu ya ndoto yake. Ukimwangalia Shabalala unaona kabisa anapambana kwa niaba ya klabu, anafunga. Kwa hiyo kwa kweli Shabalala kama ndo Yanga timu ya ndoto yako, enjoy maisha.
Kuna haja ya kuendelea na ule mjadala wa beki bora wa kushoto au unatakiwa ufungwe rasmi?
Au mjadala ufungwe bana, nani kumpambanisha na Shabalala? Nani? Nani? Kibabage? Hapana, hapana.
Na wanaanzaje sasa?
Kibabage hawezi kabisa. Pengo la Shabalala Simba halijafunga, halijazibwa.
Haijazibwa bado.
Shabalala anateswa na Chobwedo.
Chobwedo.
Chobwedo anamnyanyasa kiasi kile. Haiwezekani kwa kweli.
Bana, shukrani mkuu.
Pamoja sana mzee wangu.